Niwashukuruni kwa mwaliko huu. Askofu, nakushukuru sana kwa kunialika pamoja na mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa, lakini pia nipende kutoa pongezi kwa askofu pamoja na watumishi wengine wa Mungu ambao kwa pamoja leo wanasherehekea ushindi wa kuitafuta elimu kwa ajili ya kuongeza maarifa ya kuendelea kumtumikia Mungu hasa katika eneo letu la Kilimahewa Juu. Haikuwa safari nyepesi. Ukiona askofu amevaa joho hili pamoja na hao watumishi wa Mungu, ujue kuna mahali waliamua kujitoa, kuna mahali waliamua kutumia nguvu yao, kuna mahali ilibidi wakati mwingine hata usingizi wasilale ili waweze kufikia kwenye hatua hiyo waliofikia. Jamani, tuwapigie makofi kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini pia nitoe pongezi kwa niaba ya serikali kwa kazi kubwa ya kulihubiri neno la Mungu mahali hapa. Kama serikali tunathamini na kutambua kazi kubwa inayofanywa na taasisi zetu za dini likiwemo kanisa letu la mahali hapa. Wakati mwingine uongozi wa serikali unakuwa wenye mafanikio kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na watumishi wa Mungu. Wezi wanaokoka, makahaba wanaokoka, majambazi wanaokoka, wala rushwa wanaokoka, wanaodhulumu na kuonea watu wanaokoka. Hii ni kazi ya viongozi wa dini. Na wakati mwingine katika uongozi yapo mambo ambayo tunaposhirikiana na viongozi wa dini kama wakina Askofu Kashakali, mambo yanakwenda kwa urahisi. Kwa hiyo tunatambua kazi kubwa ambayo viongozi wetu wanafanya, na ndiyo maana serikali hata siku moja haiwezi kuacha kushirikiana na viongozi wa dini. Tutaendelea kushirikiana nao. Wanawapeleka likizo maaskari wetu kwa sababu majambazi nao wanabadilika. Kwa hiyo askofu, nikutie moyo, kazi unayoifanya mahali hapa ni kubwa. Maombi yanayofanyika mahali hapa yanaleta utulivu ndani ya Kilimahewa Juu na kata nzima ya Wazo. Na yumkini kutokana na maombi yanayofanyika mahali hapa hata matunguli hayafanyiki, tunaongoza kwa amani. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini pia niwapongeze askofu pamoja na uongozi wa kanisa kwa kuendelea kuiombea kata yetu na taifa letu kwa ujumla. Nimesoma kwenye risala kwamba wakati mnaanza huduma mahali hapa, eneo hili lilikuwa pori, barabara zikuwepo, nyumba zikuwepo, maji hakuna, umeme hakuna, shule hakuna, lakini mkaweka mkakati wa maombi. Maombi yanalipa jamani, na ndiyo maana mwaka jana wakati ugonjwa wa korona umeingia Tanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata maono ya kwamba ugonjwa huu hautaondoka kwa namna yoyote, lazima tuombe. Wapo waliombeza, wapo waliomuona amechanganyikiwa, lakini baba huyu akakaza macho kumtazama Mungu aliyempa kiti cha urais. Akatuongoza maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba kwa imani zetu, na baada ya hapo akasema tumshukuru Mungu. Leo hii Tanzania tuko salama kwa sababu ya maombi. Kwa hiyo na mimi natambua kama alivyosema askofu kwenye risala yake, kutokana na maombi mliyofanya ndugu zangu, leo hii tuna barabara. Leo hii Kilimahewa Juu imejaa nyumba za watu za maana.
Sauti kinasikika. Lakini zaidi sana leo hii tuna maji. Kama alivyosema askofu, tumekuwa Ulaya ndogo, maana vyote tunavyo. Na kutokana na maombi haya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni shahidi, mzee wangu mzee Kibwana. Sasa tumeletewa pesa na kuanza ujenzi wa shule ya sekondari Benako. Ni matunda ya maombi. Ninawashukuru sana askofu na kanisa kwa ujumla. Niwaombeni muendelee kuiombea kata yetu ya Wazo, muendelee kuombea wilaya yetu ya Kinondoni, lakini tuendelee kuliombea taifa letu na kumwombea Mheshimiwa Rais ili Mungu atuvushe salama kama taifa. Maono haya yanaendana sawa sawa kabisa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo Rais Magufuli ndio mwenyekiti wa chama hiki. Tumesema kwenye ilani yetu ya kwamba tutaanzisha vyuo mbalimbali vya ufundi kwa ajili ya kutoa ajira takriban milioni 8 kwa vijana wetu. Watakapohitimu kwenye hivi vyuo, tuwasaidie kuwapa mikopo ya vifaa. Wamesoma ufundi wa magari, wamesoma ushonaji, tuwawezeshe kuwapa vifaa hivyo ili waende wakajiajiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ajira na vipato vya kuendesha maisha yao na kuendelea kujenga taifa. Askofu, nakushukuru kutembea katika maono haya. Kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa maono haya makubwa tulionayo. Na mimi ni kuahidi askofu, nitasimama pamoja na wewe katika utekelezaji wa maono haya, kwa sababu ni jukumu langu kama diwani kuhakikisha kwamba naungana mkono na wadau kama askofu kutekeleza utoaji wa elimu na huduma mbalimbali za kijamii katika kata yetu. Askofu, nakushukuru sana sana. Na amesema mwaka huu moja ya maono aliyonayo askofu na kanisa na uongozi wa kanisa kwa ujumla ni kujenga madarasa matatu kwa ajili ya shule ya Bedicare, shule ya watoto wadogo, chekechea yani nursery school, na chumba cha kompyuta. Askofu, hongera sana. Na kwa kuwa leo anasherehekea sherehe hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha, askofu huyu ni mwenye maono. Nimepitia bibliography yake, historia yake, CV yake, amepambana kweli kweli. Amesoma ndani na nje ya nchi na bado anaendelea. Kwa umri wake ni miaka 60 sasa, lakini bado amepambana na itafuta elimu. Kwa nini tusimuunge mkono kwa maono alionayo? Wako vijana wanakata tamaa, na mimi nasema washirika wa kanisa hili na majirani na wageni waalikwa, mna bahati sana mnapokuwa na baba wa kiroho ambaye anawaonyesha njia bila kujali umri wake, anapambana, anasoma mpaka anahitimu. Kwa nini wewe ukimbie umande? Usikate tamaa, yanawezekana. Kwa hiyo niwatie moyo vijana, tujiongeze. Inapotokea fursa ya kujiongeza, tujiongeze. Hayo ndio ambayo anatufundisha askofu wetu na baba yetu wa kiroho, ya kwamba inawezekana. Na wenzetu wazungu wakasema just sky is the limit. Hakuna ukomo wako ni nini? Anga. Na uko anga utaenda mpaka mwisho. Tujiongeze, tuongeze maarifa. Ndugu zangu wageni waalikwa na washirika wa mahali hapa, kwa maono haya alionayo askofu, mimi nitaona hatujamtendea haki Mungu wetu pamoja na yeye mwenyewe ikiwa tutaondoka mahali hapa hatujamuunga mkono kuanza ujenzi wa madarasa matatu aliyokusudia. Kwangu mimi nitaondoka hapa nikiwa na furaha ikiwa sote tulioko mahali hapa tutamuunga mkono askofu. Najua anaweza kuwa na wadau wake mbalimbali, lakini moja ya watu wake wa karibu ni sisi, ndio maana ametualika leo. Ametuona ni majirani zake, ametuona ni ndugu zake, na ameona ashirikiane na sisi maono alionayo. Ndugu zangu, niwaombe Tusimame pamoja na askofu mchana wa leo na siku hii ya leo, atakapokuwa amerejea nyumbani akitafakari ukuu wa Mungu aliyemwezesha kufika hatua hii. Mwaka huu ana maono ya kujenga madarasa matatu. Sisi tuanze naye leo. Tunapotoka hapa, angalau tumwambie askofu mifuko 50 ya simenti ili hapo uanze kazi. Mimi kama diwani na ofisi yangu nitawachangia mifuko 30 ya simenti. Kuunga mkono kazi kubwa askofu, na tutaendelea kusimama pamoja na wewe. Amen. Mwenye uwezo wa kusema mimi nitachangia matofali 10, sawa, nitapokea. Angalau tutakupa miezi miwili. Na niombe ile kamati inayomsaidia askofu ya ujenzi, nitaandika hizo ahadi na namba za simu kwa ajili ya ufuatiliaji. Angalau tuwape miezi miwili ili utakapofika mwezi wa 4 mvua zimepungua, askofu aanze ujenzi. Tuwe waaminifu, tutimize ahadi zetu. Kwa hiyo niombe ile kamati tujiandae, tuandike majina hayo kwa moyo wa kupenda. Nimesimama hapa, hii ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ni mahali ambapo injili inahubiriwa, na mimi ninaamini sana kwamba unapotoa ahadi kwenye nyumba ya Mungu baraka zinaongezeka tele, hautoi bure. Kwa hiyo si kama unatoa tu kama vile uko mtaani, lakini uko kwenye nyumba ya Mungu, mahali ambapo roho za watu zinaokolewa, watu wanaponywa kama ambavyo risala ya askofu imesema, watu wanaombewa, wanafunguliwa mahali hapa, maisha ya watu yanabadilika. Ni mahali sahihi, ni mahali salama kuwekeza. Niwaombe wale ambao mko tayari kuungana na mimi jioni hii kwa ahadi. Ninaye mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, ni mzee wangu, kiongozi shupavu kabisa, mpambanaji, anapenda maendeleo. Hapa leo hii tunajenga shule ya sekondari Benako, mchana huu ametoka kumwaga zege pale. Mnamuona pamoja na umri wake, lakini anapambana, anataka kuona maendeleo ndani ya Kilimahewa Juu. Kilimahewa Juu, hongereni sana kwa mwenyekiti mzuri. Mwenyekiti, karibu mwenyekiti wangu. Angalau aseme akusalimieni na atasema kile ambacho nataka tuunge mkono pia. Karibu mwenyekiti.
Ofisi yetu ya mtaa Kilimahewa Juu itachangia mifuko 10 ya simenti.
Nashukuru sana mwenyekiti wangu. Mwenyekiti anasema ofisi yake itachangia mifuko 10 ya simenti. Asante sana. Niwaombe wale wageni wengine waalikwa, mwenye mfuko mmoja, mwenye uwezo wa kuleta matofali 100, mwenye uwezo wa kuleta nondo, hebu tuwekeze. Karibuni kwa nafasi hii. Karibuni.
Nilianza utumishi kwa kumtumikia Mungu mwaka 1985 nikiwa bado kijana mdogo, na baadaye nikaoa mke wa kwanza ambaye Mungu alimchukua, lakini Mungu alimpa mke mwingine mzuri, Mchungaji Rose Kashakali. Naomba uliposimama tena wakuone mama yangu, punge mkono. Huyu mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa wote mlioko hapa, furaha yangu leo ni kubwa mno, kwani inanikumbusha safari yangu ndefu ya kusoma kwangu kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Mungu. Mwaka 1985 nilihitimu na kutunukiwa stashahada ya uinjilisti, yani diploma in evangelism, katika chuo cha kimataifa Arusha Sakira. Mwaka 1987 pia nilihitimu na kutunukiwa stashahada ya teolojia na huduma za kichungaji, yani Theological Studies and Pastoral Ministries, katika chuo cha Assemblies of God Dodoma. Na mwaka 2007 nilihitimu masomo ya stashahada katika huduma ya Kikristo, yani Diploma in Christian Ministries, kwenye shule ya utumishi School of Ministry huko Marekani, Florida, Bradenton. Mungu ameendelea kunipa neema ya kusoma na leo tena ninawashukuru sana wageni wote waalikwa kwa niaba ya kanisa lote kwa kufika kwenu kuungana nasi hapa kusherehekea, kufurahi na familia yangu pia na waamini wa kanisa hili na kushirikiana nasi kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kumaliza masomo ya teolojia na huduma za kichungaji, yani Theological Studies and Pastoral Ministries, katika chuo kikuu cha Africa Ministries Outreach University Bible College of South Africa in conjunction with America na kutunukiwa shahada ya kwanza, yani Bachelor of Arts au kwa kifupi BA, hapo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, nikiwa na wengine wengi, na baadhi yao ni hawa hapa walio pamoja nami katika sherehe hii. Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya kanisa la Dream Center Ministries. Mpendwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, ifuatayo ni historia fupi ya kuanzishwa kwa kanisa la Dream Center Ministry Assemblies. Kanisa hili ndilo la kwanza kabisa katika maeneo yote ya Kinzudi na Kilimahewa, chini na juu. Tulianza mahali hapa katika nyumba ya jirani yetu Mama Ukende Mbago mwaka 2012. Sijui kama aliweza kufanikiwa kufika hapa, nituma ujumbe afike. Yupo? Hayupo. Hii ni baada ya kununua kiwanja kwa watu wawili ambao ni Bibi Rama ambaye hata sasa ni mwenyeji wetu mahali hapa na ni jirani yetu mwema. Sijui kama yupo. Hayupo. Okay. Pia tuliongeza eneo hili kutoka kwa Mama Rosalia Ruhoyo, mama mzazi wa mjumbe wetu wa Shina Elizabeth Ruhoyo, naye alisema atatuma mjumbe, sio amefika mwakilishi wake, naye pia hayupo. Wakati huo hakukuwa na barabara wala njia inayoeleweka, kulikuwa bado ni pori kila sehemu na vibanda vya kuhesabika hapa na pale. Jina la kwanza la kanisa letu. Jina la kwanza la kanisa letu liliitwa Rhema Church and Healing Ministries. Ufafanuzi wa Rhema maana yake ni neno la Mungu kama lilivyotamkwa na Mungu mwenyewe. Jina lilibadilika kuwa Dream Center Ministry Assemblies tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2006 nilipokuwa Marekani, kwenye hosteli ya kanisa linaloitwa Los Angeles Dream Center. Mahali hapo Mungu alisema nami kuthibitisha maono ya huduma hii tuliyoianzisha mahali hapa, na hivyo nikaomba kibali cha kutumia jina la Dream Center Tanzania, nikapewa kibali hicho kwa maandishi. Kanisa letu limejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu kupitia mafundisho yenye tafsiri sahihi, sio mafunuo ya mafuta, maji wala vitambaa. Hatuombei vitambaa sisi wala maji. Watu wamekuwa wakizuka na mafunuo potofu hata siku za leo. Hata hivyo, kanisa letu tunaamini juu ya uponyaji kupitia maombezi sahihi kwa jina la Yesu Kristo na kanuni sahihi za maombezi bila tozo za pesa au kitu chochote. Panda mbegu, sijui fanya nini. Sisi hatuombei, hatutoi huduma kwa kupanda mbegu kwanza. Na kila wakati tunaona mambo makubwa Bwana akiyafanya. Hata baadhi ya majirani zetu hapa tunawaombea na Mungu anawaponya kabisa. Historia fupi ya eneo la Kilimahewa Juu. Kutokana na mazingira ya hali duni ya eneo hili, kama nilivyotangulia kusema, katika mwaka 2013 kanisa letu likiwa bado na washirika wachache sana, tulifanikiwa kujenga banda la makuti kwenye kiwanja chetu hiki kama ukumbi wa ibada na kuhamishia ibada zetu humo tukitokea nyumbani kwa Mama Ukende Mbago. Baada ya miaka kadhaa tulijenga tena banda la mabati na ukawa mwanzo wa kanisa letu kuitwa kanisa la mabati. Hata leo ni maarufu kwa jina hilo.